Yes, hiyo ndiyo Simba Sport Club yenyewe. Nani anabisha? Wenyewe wanakuambia this is next level. Na ukitazama kwa kweli ni next level kwa kuwa kila ambacho wanakitaka wamekipata. Walisema msimu huu hakuna mtu atagusa kombe. By the way watachukua wao wenyewe na ndivyo ambavyo imekuwa. Simba Sport Club walienda Sumbawanga ambapo walipita Mbeya wakaweka kambi ya siku 3 and then wakaendelea na safari kwa ajili ya kwenda kukipiga na wakaenda kukipiga na Namungo fainali, ambapo mchezo ulichezwa pale katika uwanja wa Nelson Mandela na mchezo ndo kama ambavyo matokeo unayo. Simba Sport Club bila kuongezwa dakika 30 bila kucheza kwa penalty wameondoka na ushindi wa goli 2-1 mbele ya Namungo ukiwa ni mchezo wa fainali. Kombe la kwanza walichukua Ngao ya Jamii, lakini la pili walichukua Vodacom Premier League na la tatu ndo hili hapa FA ndo tunalolizungumzia mpaka sasa hivi, Azam Sports Federation Cup 19-20, the winner is Simba Sport Club. Bwana Simba Sport Club walivyopokea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara, basi hawakuweza kufanyiwa shamra shamra ambazo zimeweza kufanyika siku hii hapa ya leo, na mwalimu alikataa, walitengenezewa gari kama ambavyo gari la wazi waliloweka mataji yao na vitu vingine kama hivyo, and then basi walivyofika Dar wakagomewa. Sasa wakawa na mtazamo wa mechi zilizokuwa mbele yao, ilikuwa ni kumalizia michezo ya ligi kuu, lakini pia ikiwa ni kuweza kucheza I mean kucheza fainali ya kombe la FA, na kweli mwalimu amefanya yake, hatimaye sasa hivi wanapeta mpeta mpeta kweli kweli. E bwana, wametoka Sumbawanga jana and then wakatua jijini Mbeya, kisha siku hiyo pia leo saa 2 asubuhi walianza safari kwa kutumia ndege, usafiri wa anga, kisha wakaweza kutua Dar es Salaam. Mapokezi siyo ya nchi, mapokezi sema mapokezi ni makubwa sana kwa kweli. Wana Dar es Salaam, wana Simba wameweza kuwapokea vizuri kabisa klabu yao. Shamra shamra ni kama zote, pongezi ziwaendee wana Simba kwa kweli, wameweza kutokelezea. Inapendeza sana na inavutia, na sherehe zinaendelea kuvutiwa na vile ambavyo vinaendelea ni maandamano ya kuweza kuwakaribisha mabingwa wa nchi. Ni maandamano ya pikipiki, bajaji, baiskeli, kama magari kama yote na vitu vingine kama hivyo. Watu ni nyomi, wameweza kujaa sana katika uwanja wa ndege hapo jijini Dar es Salaam na mambo mengine yanaendelea. Hao ndio Simba Sport Club. Haji Manara yeye anakuambia anaongea na Watanzania milioni 37 ambao wenyewe ni mashabiki wa Simba, hao wengine wote watajua wenyewe ni mashabiki wa nini. Anaongea na Watanzania hao na ndio tayari ameshakwisha kuchukua na anacheza mpira kwa sababu wanacheza Simba, wanacheza mpira kwa sababu tu basi wapo kwenye nchi ambayo inataka kucheza mpira, lakini Tanzania hakuna level zao, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Sio mimi hapa, hayo maneno ni Haji Sunday Manara. Pongezi niendelee kuzitoa Simba Sport Club, pongezi ziwafikie wote ambao wanaipenda Simba na wote ambao wamefurahia hili lililoweza kutokea. Basi wote tusubiri msimu unaokuja. Sasa hivi tunachotaka kukifanya basi tuweze tukutiana tena, tuweze kuendelea na mambo ya usajili and then pazia litaenda kufunguliwa mwezi wa 9. Kuna mwezi mmoja tu and then ligi inaanza tena msimu wa 2021. Hiyo ndio Simba Sport Club. Nani tena kama Simba? Dropisha komenti yako hapo chini uweze kuwapa kongole zao nyingi sana Simba. Lakini cha msingi usisahau kusubscribe, lakini pia nipende kutoa shout out kwa mwandishi wetu kutokea kule mjini Instagram, namzungumzia Alisha Rasa. Pia na yeye ana uwezo wa kuacha pongezi hapo chini kwenye comment section, akaweza kuipongeza Yanga bana, hata sijui tunafeli wapi, akaweza kuipongeza Simba Sport Club. Nilikuwa nawaza kwamba labda yeye anaweza akawa sio shabiki wa Simba, lakini naamini pia anaweza akawa ni shabiki wa Simba. Basi Elisha Urasa, popote pale ulipo, dropisha comment yako hapo chini na wewe basi ukiweza kuitakia Simba Sport Club pongezi nyingi bana. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Watu wanasema kwamba Simba imebebwa. Hivi ni kweli? Ibebwe Ngao ya Jamii, ibebwe Ligi Kuu, ibebwe FA, kweli? Is it true? I say sio kweli bana, hiyo ni maneno tu ya wapinzani. Unajua pale mtu unapokitaka kitu kikikosa lazima utoe maneno unayojisikia wewe. Kwa hivyo Wewe mwachie tu Simba Sport Club pongezi zake, itakuwa pia ni jambo la msingi sana. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Hii hapa ni Dream Online TV nilokuletea mchongo mzima mapokezi ya Simba Sport Club. Naitwa Sport Lady, mwanamichezo wako Rehema Khamis kutokea ndani ya Dream Online TV. Tukutane msimu wa 2020, tutakuwa hatuna tena la zaidi kunako viwanja. Tunachosubiri, tunachoendelea nacho sasa hivi, waendelea kukaa kwa Dream Online TV kwa ajili tu ya usajili Yanga, Simba, Azam na kwingineko. Tuendelee tu kungojea zile saa 7 mchana, mabingwa nchi wamerejea nchini, wamerejea Dar es Salaam, mjini Dar es Salaam. Basi kama wenyewe wamerejea, basi hebu tusubiri na wenyewe watafanya nini kule upande wa pili. Wenyewe bado moto wa kusajili ni kama wote. Hebu basi tupate kusubiri na tupate tu kuona kwa upande wa pili wa Simba Sport Club kwa kinachoendelea sasa hivi, pazia liko open, usajili unaendelea. Tukutane saa 7 kamili.